Tunaimba ule wimbo unasema umeenda kwa mganga, tunafundishana kuhusu kwamba madhara ya kwenda kwa mganga. Kumbe ameingia mganga hapo. We, naombe mchungaji, naomba uzime kwanza vyombo, unaniharibia biashara. Unaposema mganga 1 2 3, wangapi walikuwa hapo siku hiyo? Live, kwamba unaniharibia nini? Biashara. Kwa sababu kuna wengine ni kweli wanakuja ili wapate waume za watu. Unaniharibia biashara mchungaji. Na ule wimbo ndio umekazana unapiga kwamba umeenda kufuata kwa waganga ili upendwe. We aliinuka mwenye biashara yake. Tulikula mieleka hapa, amevaa na kanzu tafikiri malaika. Alafu na kanani kale kajuka. Wangapi walikuwepo wana kwanza? We. Kwamba unaniharibia biashara, unaniharibia biashara. Wakati kabisa kuna watu wanakuja na wasaidia kuvu. Yaani ndio tulikaza siku zile, tulimba mpaka jasho. Tena namkazia na kumkazia na jicho. Ananikazia kumbe anausikiliza ule wimbo. Kumbe ananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na waharibia biashara zenu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ziharibike kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani uwe na imani tu. Uwe na imani tu. Inawezekana ukawa salama. Mimi wazazi wangu wakati nadhaliwa walikuwa wanasema usipopiga hii chata, hii paji la uso linainuka. Tulizikuta imani hizo kwamba lazima upige hili lichata ndio naye ili kinani kisiinuke. Bwana, kumbe haya mimi si nilikuwa mdogo, kapiga hiyo alama. Bwana Yesu sasa. Lakini baada ya kupata watoto wangu, we yana mna ta, yana ta, hata kuniambia kwa vipi sasa watoto sijui kitovu inakuwaje? Yana anaanziaje kuniambia? Anaanziaje kuniambia? Ni ngumu. Yaani ni wewe tu namna unavyojiweka. Kwa hiyo mimi nakamata kitovu cha mwanangu na kiombea na kipoteza. Sema amina. Mwenyewe. Bwana sasa sijui shangazi ashike kitovu, sijui bibi ashike wapi?
Haiko hiyo.
Ndio kwanza hata mama yangu akawa ameokoka akasema, wewe si umeokoka, shikaga mwenyewe mwanangu. Akasema huyu sawa tuko pamoja. Nikashika mwenyewe. Acha kubabaika. Acha kubabaika. Bwana Yesu sasa. Yaani acha kufuata vitu kwa sababu ndugu zako walikuwa wanafanya hivyo, baba zako walikuwa wanafanya hivyo, basi na wewe unataka kufanya tu kwa sababu na fulani alikuwa anafanya hivyo. Usifanye. Hebu kuwa tofauti. Bwana Yesu sasa. Kuwa wa tofauti, sema tena amina.